بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنتصر لأوليائه، المنتقم من أعدائه، المقدسة بصفاته وأسمائه، لا يعزب عنه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم لقائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم أنبيائه وصفوة رسله وأمنائه. كل ما جاء به من معجز سحر الألباب قرآن تلا، بشر الشرك بموت عاجل أيها الشرك لنا يوم الوفاة. صلى عليه الله ربنا وصلى وسلم عليه الله وعلى آله وأصحابه، لا سيما التيمي الذي سمت به إلا تنصروه فقد نصره الله، والعدوي الذي وافق حكمه حكم لولا كتاب من الله، وذا النور الذي شملته آية التوبة لدى لقد تاب الله، والهاشمي الهزبر الضيغم الذي أحبه الله ونزل فيه إنما نطعمكم لوجه الله، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان ما لهجت الألسن بلا إله إلا الله. عباد الله، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا أن أجسامكم على النار لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، إن من أجل نعم الله على عباده وأعظم مننه على خلقه الرحمة. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwaneemesha viumbe vyake, kwani neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukitaka kuzihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala la tuhsuha, hauwezi ukadhibiti idadi yake, hauwezi ukapata idadi kwamba hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas, ni miongoni mwa neema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqi ni arrahma. Allah amesifika kwa viumbe vyake na kwa wanadamu wote kwa sifa ya huruma. Allah subhanahu wa ta'ala dhu rahmati liibadi, yuko na huruma na waja wake, hawafatilizi kwa madhambi wanamkosea ana al-laili wa tarafa an-nahar, hawaadhibu baghtatan pale wanapomkosea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yadullu ala 'idhami rahmatihi liibadi, na hii inaonyesha huruma ya kiwango cha juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema yangu huruma yangu imeenea kwa kila kitu, kwa kila kitu huruma yangu imeenea kwa kitu hicho. Ayuha almuslimuna ibadallah, hatta albarru walfajiru walmuslimu hatta alkafiru, awe mwema awe muovu awe muislamu na awe si muislamu, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na yeye. Na lau Si huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, si rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi cha kupepesa jicho, basi hakuna angepatikana kuishi katika ulimwengu huu kwa hana, na hakika asingekuwa ni mwenye kupatikana kabisa. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa min ajalli madahir rahmatillah, ni miongoni mwa alama za madhahir za uwazi na uwepo wa neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake, neema ya rahma ni neematu sitri llahi alaina, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kutustiri madhambi yetu, kutustiri na aibu zetu. Fala yahdhana, Allah subhanahu wa ta'ala hatufedheheshi kwa zile aibu tuko nazo, kwa yale madhambi tulio nayo, mizigo kwa mizigo ya madhambi. Lakini jalla jalaluhu fala yafdhahana, Allah subhanahu wa ta'ala hatufedheheshi walau bi ni'mati sitri la ya'nasu ar-rajulu bi zawjatihi. Lau isiyekuwa ni neema hii ya stara, neema ya kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'nasu ar-rajulu bi zawjatihi, mwanamume asingekana kwa kupumbaa akiwa na mke wake, wala tainasu zawjatu bizawjiha, wala mwanamke kadhalik asingepata starehe anapokuwa na mwanaume wake, kwa sababu siri alizonazo mume zimemdhihirikia mwanamke, na siri alizonazo mwanamke kadhalika zimemdhihirikia mwanaume. Ayuha almuslimuna ibadallah, na ndivyo waliosema baadhi as-salafu salih, law kanat lidhunubi raiha lama istata'a ahadun an yajlisa ahada. Law kanat lidhunubi raiha, lau madhambi yangekuwa yana tafuhu, yangekuwa yanatoa harufu, lama istataa ahadun an yujalisa ahada, asingeweza yeyote kuketi na mwenzake. Mume asingekaa na mke wake kwa yale madudu anayoyafanya kwa siri, na wala mume asingekaa na mke wake pale wanapofanyiana madudu, kila mmoja kajua siri za mwenzake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala satara uyubana, ametufichia siri zetu, ameficha aibu zetu. Ayuha almu'minun, asema al-Imam Badrul Aini katika sharhi ya Sahih Bukhari, anasema inna min tamami sitri llahi ala al-abdi an yastura al-abdu nafsahu, ili tustiriwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Zipo option mbili tu hizo, ukiwa nazo pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakudumisha katika neema hii ya stara duniani kadhalika na kesho akhira, atakustiri aibu zako kadhalika atakustiri na madhambi yako. Anasema Badrul Aini katika sharhi ya Imam Bukhari sahih, inna min tamami sitri llahi ala al-abdi, hakika ni katika miongoni mwa ukamilifu wa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake, an yastura al-abdu nafsahu, ni mja muislam binadamu kuistiri mwenyewe nafsi yake, ujistiri. Faman fadaha nafsahu faqad abghadha rabbah, yeyote atakayefedhehesha nafsi yake, aibu zake akazitangaza, madhambi yake akayatangaza yakawa wazi, faqad abghadha rabbahu subhanahu wa ta'ala, hakika amemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, tuyastiri madhambi yetu yale tunayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika tustiri aibu zetu, tusizieneze kwa watu. Si kila mmoja ajue yale madhambi unayofanya na zile aibu ambazo kwamba uko nazo. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika miongoni mwa hatari ya watu kutangaza masia, madhambi yao, ambayo ndio imekuwa fakiha, ndiyo tunda la zama za leo. Kila anayefanya asia lazima alitangaza, alitupa katika social media, unaingia unakutana nayo kwamba nilifanya kadha wa kadha, anaanika ule uchafu wake aliofanya, na anaona yeye ni raha katika mgongo wa ardhi. Thabata fi sahihaini min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema kull ummati muafa illa almujahirin, kull ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote wamesamehewa Watasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kufanya madhambi kwa kujionyesha. Almujahirin wanafanya madhambi kisha wanayanusuru, wanayasambaza na wayaeneza kwa watu. Hatari yake ni mbaya, kwa sababu ile yeye kuinusuru ile dhambi, labda kuna watu walikuwa haijui aina ya dhambi ile, yeye kuieneza anakuwa ni kama ambasada wa shaitani, na watu wanaifanyia kazi kutokana na uchafu wako wewe uliofanya na kuutupa kwa watu wakauona, watu wanakopi ule uchafu uliofanya. Ayuha almuslimun, wote wenye kufanya madhambi watasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kufanya madhambi kisha wanayanusuru. Ayuha almuslimuna ibadallah, anaendelea anasema alayhi salatu wassalam, wa inna min almujahara, hakika ni katika mujahara kudhihirisha maasiya, an yaf'ala ar-rajulu bil-layli fi'la fayusbihu wa qad satarahu Allah fayaqulu ya fulan amiltu al-barihata kadha wa kadha. Anasema ni katika aina za watu kutangaza maasiya yao ni pale mtu an yaf'ala ar-rajulu bil-layli fi'la, mwanamume afanye jambo usiku, fayusbihu wa qad satarahu Allah, asubuhi anaamka akiwa amesitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lile jambo alilofanya usiku, ma tarahu ahad, hakuna aliyemuona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaamka asubuhi hali ya kuwa amestiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna aliyeona ile dhambi. Fayaqul, huyu bwana aliyefanya maasi anasema ya fulan, anamwambia rafiki yake, ndugu yake, ya fulan, ana amiltu albarihata kadha wa kadha, mimi jana usiku nilifanya kadha wa kadha. Anaihadithia ile dhambi aliyoifanya usiku. Hii ndio mujahara, kutangaza maasiya. Lakini mbaya zaidi leo si kumchukua mtu na kumweleza maasiya yako, mbaya zaidi ni kuirusha katika mitandao, kila anayepita na kutana na uchafu wako. Ya sala, ubaya ulioje! Kila atakayeona uchafu wako, wa amila biha, na ukafanyia kazi, akaufanyia kazi, maasi anayapata, lakini pamoja na wewe unabeba maasi ya yule yatazama uchafu wako. Ayuha almuslimuna ibadallah, ili tustiriwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na sisi tujistiri, tustiri madhambi. Kama amalu salih yatakikana ufiche, matendo mema yatakikana mwanadamu yafiche. Vipi madhambi? Vipi madhambi? Amalu salih ni ghaya katika malipo na jazaa, wewe ufiche ile matendo yako mema unayofanya. Vipi madhambi? Itakuwa ni hatari zaidi mtu kuyafichua. Allah subhanahu wa ta'ala asema, in tubidu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kutenda matendo mema, na katika miongoni mwa matendo mema ni kutoa sadaka. Anasema in tubidu sadaqati fani'mahi, mkitoa sadaka zenu waziwazi kila mmoja aone, basi ni vizuri. Wa in tubiduha wa tukhfuha alfuqara, mkizificha hizo sadaka zenu, si kila mmoja ajue unatoa nini. Watutuha alfuqara, na mkawapa mafukara wasiojiweza, maskini, muhtajin, fahuwa khairu lakum, hii ni bora kwenu ninyi zaidi kuliko kutoa mtu anakuona unatoa. Leo wengi wanatoa sadaka zao, matendo yao mema, kila mmoja ajue, kila mmoja aone juhudi yake ni kubwa zaidi ya watu wengine. Wallahi, hii ni hatari tulionayo leo. Watu wanafanya amalu salih, kisha masimango yanakuwa mengi, masimango yanakuwa mengi katika amali anaifanya. Amali ya kutoa sadaka yako, toa lillah subhanahu wa ta'ala, tarajia malipo. In tubdu sadaqati fa ni'ma, ukitoa sadaka yako kila mmoja aone, ukidhihirisha ni bora. Wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara, ukiificha hata la yarau ahad, hii ni bora kwako wewe, ni bora zaidi kwako wewe. Kwa hiyo kama amalu salih ni bora wewe uifiche, itakuwaje madhambi wewe ya nusuru uyaweke wazi, kila mmoja yaone. Ayuha almuslimuna ibadallah, thabata fi sahihaini Min hadithi Abdullah ibn Umar, min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii alikuwa Abdullah ibn Umar amefuatana na tabi'i katika matabi'in, akamwambia ya Abdullah, ewe Abdullah ibn Umar, akhbirni madha sami'ta min rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi sitr, nipe habari, nijulishe katika yale uliyosikiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza stara ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Anasema Abdullah ibn Umar, sami'tu sallallahu alaihi wasallam, nilimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha la yuzni al-abdu yawm al-qiyama fayad'u alayhi kanafahu wa sitra thumma yaqulu li'abdihi atadhkuru kadha wa kadha fayaqulu na'am ya rabb qad fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala li'abdihi qad satartuha alayka fi dunya fa ana aghfiruha laka al-yawm. Asema huyu bwana aliongozana na Abdullah ibn Umar katika matabi, akamwambia nieleze katika mambo yaliyosikiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako na stara ya Allah. Akasema nimesikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah la yudhni al-abdu yawm al-qiyama, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamsogeza mja wake, fayadau alayhi kanafahu wa sitra, Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea stara, pazia. Watu wamekusanyika, awaluhum wa akhiruhum, kuanzia mwanzo wa uumbaji wa Allah mpaka mwisho wa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote wamekusanyika katika uwanja mmoja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala achukue pazia aiweke baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, aiweke nyuma yako, hata mmoja asione wala asisikize kipi unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Aweke pazia, mtu asikuone unafanya nini na Allah, hata mmoja asikuone unazungumza nini na Allah subhanahu wa ta'ala, hata Rasulu sallallahu alaihi wasallam hatamuona wala atasikiza kipi kinazungumzwa baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala yuaddi dhunuba, ataanza kumtajia madhambi, maasiya ya huyu mwanadamu, huyu abdu. Atamwambia atadhkuru kadha wa kadha, unakumbuka ulifanya kadha wa kadha, fi yaumi kadha wa kadha, katika siku kadha wa kadha. Yule mja atasema naam ya Rab, nilifanya, naam, ndio nilifanya ya Rabbi, niliyafanya haya. Kisha Allah atamwambia dhunubun satartuha alayka fi dunya, haya ni madhambi ambayo nilikustiri wewe duniani, kutokana na wewe ulijistiri, haukuyanushuru maasi yako, haukuyatangaza madhambi yako, uliyaficha duniani. Wa ana aghfiruha laka alyawm, na mimi leo nakusamehe madhambi yako kwa kuyaficha wewe katika dunia. Lakini hii hali na yule ambaye hakuyanushuru madhambi yake, hakuyatangaza maasi yake, kama ni mtu ambaye aliyanushuru maasi yake, aliyatangaza madhambi yake, akayaeneza na akayatawanya, kila mmoja muhadithia, inakuwa ni story anapokutana na watu. Fayaqulu al-ashhadu haulai alladhina kadhabu ala Allah, ala la'natullahi ala adh-dhalimin, ala la'natullahi ala al-kadhibin. Wataambiwa wote waliohudhuria, angalieni madhambi ya huyu aliyefanya. Kisha unatupwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na laana ya Allah inakuwa juu yako. Ayuha almuslimuna ibadallah, stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tustiriwe na Allah subhanahu wa ta'ala duniani, kaburini na kesho akhera, ni lazima tuanze kujistiri wenyewe, madhambi yetu tuyastiri. Kadhalika na amalu salih, uwe na matendo yako mema private unayofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta la yaraka ahadun siwa maliki al-allam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, ayuha almuslimuna ibadallah. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kuizungumzia hii hadithi ya sahihaini katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo dhakartuhu anifa. Anasema al-Imam Ibn Qayyim alayhi rahmatullah, lil'abdi Sitrun bainahu wa baina Allah wa sitrun bainahu wa baina an-nas, mja ako na stara baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, wa sitrun bainahu wa baina an-nas, kadhalika mwanadamu yuko na stara baina yake yeye na watu. Anasema faman hataka sitra alladhi bainahu wa baina Allah, yeyote atakayeiondosha stara baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, hataka Allahu sitra bainahu wa baina an-nas, na Allah ataiondosha stara iliyoko baina yake yeye na watu. Kama utayanushuru maasi yako aliyastiri Allah, na Allah atakufichua, atakuumbua, kila mmoja ajue matatizo yako. Faman hataka sitra alladhi bainahu wa baina Allah, atakayeondosha pazia stara iliyoko baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, hataka Allahu sitra alladhi bainahu wa baina an-nas, kadhalika Allah atainusuru, ataieneza stara ile ambayo wewe umejificha nayo watu wasikuone. Allah ataiweka wazi, kila mmoja anaiona. Ayuha almuslimuna ibadallah, hali ya pili ya watu kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya kwanza tumeona, ili tustiriwe lazima na sisi tujistiri, tuyafiche madhambi yetu. Na tunaposema tufiche madhambi yetu haina maana tufanye maasi ya vyovyote tunavyotaka, uende ukajifungie mlango hata la yaraka ahadan, kwamba mimi ndio natekeleza istara. Hapana, hii istara wewe unajificha kwa Allah, unajificha kadhalika na kwa watu, watu wasikuone. Na Allah asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yastakhfuna min Allah, yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Watu wanajificha watu wasiwaone, wala yastakhfuna min Allah, wala hawajifichi Allah siwaone. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, hali ya kuwa Allah yuko pamoja na wao. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, kila mahala wewe uko na Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana ukienda chooni uko na Allah, hapana. Uwepo wa Allah pamoja na wewe, Allahu ma'aka biilmi, Allah yuko pamoja na wewe kwa utambuzi na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wala usitambue kwamba Allah yuko pamoja na wewe ukienda mali watoni na wewe uko na Allah mali watu, hapana. Elimu ya Allah kwa viumbe ndiyo yenye kuashiria uwepo wa Allah kwa viumbe wake. Kwa hiyo usijifiche kwa watu ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kila wakati ilmuhu sabaka ilmu, elimu yake wakati wote uko na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ni wewe kuwastiri wengine. Baada ya kujistiri wewe maasi yako mtu asione, kadhalika uwastiri wengine aibu zao, madhambi yao, pia na wewe uwastiri. Allah subhanahu wa ta'ala anataja hatari ya watu kunushuru aibu na madhambi ya wengine katika surati An-Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fil ladhina amanu, hakika wale ambao wanaopenda an tashia al-fahisha, kueneza uchafu, fil ladhina amanu, madhambi yanayohusu wale waumini Waislamu, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, hawa watu wako na adhabu kali duniani na kesho akhira. Hii ni hatari ya wewe kuona aibu ya ndugu yako, madhambi ya ndugu yako, kisha unayanushuru, unayaweka katika mitandao, kila anaingia anaona yale maasi ya ndugu yako, ya Muislamu na binadamu yoyote. Ayuha muslimuna ibadallah, zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitutaka watu tujistiri sisi na tuwastiri ndugu zetu. Anasema alayhi salatu wasalam fi sahihaini min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri muislamu mwenzake duniani Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri akhera. Kadhalika alhadithu inda Abi Daud wa Nasai, hadithi kutoka kwa Hadithi ya Abi Daudi na Nasai anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mtume sallallahu alaihi wasallam khataba almu'minina faqala, aliwahutubia, aliwazungumzisha waumini, aliwazungumza waumini akasema, ya ma'shara man amana bilisani, enyi kongamano la wale walioamini kwa ndimi zao, walam yadkhul al-imanu qalba, na imani zao hazijaingia ndani ya mioyo yao. La taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu, msiwasengenye Waislamu. Fa inna man tatabba'a aurata akhihi, hakika yule mwenye kufuatisha aibu za ndugu yake, tatabba'a Allahu aurata, na Allah atamfuatisha aibu zake. Wa man tatabba'a Allahu auratahu afdahahu walau kana fi baiti, na atakayefuatishwa aibu zake na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfedhehesha hata akiwa ndani yake, akiwa ndani mwake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anazungumza na waumini, anasema ya ma'shara man amana bilisani, enyi kongamano la wale walioamini kwa ndimi zao. Yani wewe ukiwa na sifa hii, wewe si muumini wa kweli, na uumini wa kweli ni ule unaotoka katika moyo wako, ulimi ukasadikisha kile kilichoko ndani ya moyo wako. Anasema hawa wameamini tu kwa ndimi zao, walam yadkhul al-imanu fi qalba, na wala iman hazijaingia ndani ya mioyo yao. Hawa si waumini wa kweli. Anasema la taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu, msiwasengenye Waislamu. Leo imekuwa kusengenya ndiyo fakiha fi majalisina, ndiyo tunda katika vikao vyetu. Tunapokaa twasengenyana, shekhe anamsengenya shekhe mwenzake, anataja madhambi yake, anataja aibu zake, ndiyo fakiha katika vikao vyetu. Wakati mwingine imezoeleka ni sifa za kina mama, kadhalika kina baba wamechukua, hata kama ni ya hatari zaidi. Si kwamba yaruhusiwa kina mama, bali ni hatari zaidi, na watakushangaa sana mwanaume ukiwa na sifa hii, kusengenya sengenya, sifa ya kina mama, hata kama ni mbaya, imekatazwa sharia. La taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu. Fa inna man tatabaa aurata akhi, hakika mwenye kufuatia, mwenye kawaida na tabia za kuchunguza chunguza aibu za ndugu yake, amekosea, mfate umnasihi, si kunushuru madhambi yake, si kunushuru aibu yake. Mwenye kufuata aibu za ndugu yake, tatabaa Allahu auratahu, Allah naye atafuatisha aibu zake. Na hatari zaidi, Allah azifuatisha aibu zako. Fa inna man tatabaa Allahu aurata tatabaa Allahu aurata, hakika atakayefuatishwa aibu zake na Allah subhanahu wa ta'ala, atakayefuatiliwa aibu zake na Allah subhanahu wa ta'ala, afdahahu walau kana fi baiti, Allah atamfedhehesha nyumbani kwake kwanza. Amekaa na mke wake, amekaa na mume wake, amekaa na familia yake, Allah anaanza kukufedhehesha mwenyewe hapo hapo kwako, anakufedhehesha zile aibu na yale madhambi unayofanya katika familia yako. Ayuha almuslimuna ibadallah, tusifike na stara, tustiri madhambi yetu, tustiri maasi yetu, na tuwastiri ndugu zetu aibu zao na madhambi yao, ili tuweze kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usione fahari kunushuru aibu za ndugu yako, usione fahari kunushuru madhambi na maasi ya muislamu mwenzako, ya binadamu mwenzako, hata kama si katika imani yako, usinushuru madhambi yake, kwa sababu unaponushuru, unapotangaza na kuyaweka katika mitandao, hakuna anayejua ile maasi. Watu wakiona anafanya kukopi, na unakuwa ni katika duatu su, wenye kuwalingania watu katika mabaya, na wanakuwa wamefanya mabaya. Hakika mwenye kuwalingania watu katika mabaya kadhalika amepata hasara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda lil khulafa'i ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwan Allah ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين Wa adhilla shirka wal mushrikin wa adhilla al-kufra wal kafirin wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa